Asante sana our whip for that generous introduction. Our guest of honor today ambaye ni Daktari Kahiga Mutahi, kanisa takatifu ambalo limesimamia ibada, viongozi wenzangu ambao tuko hapa. Mimi pia nimekuja hapa, sio ati nimepotea ama sikuwa na kitu ya kufanya. I came here deliberately to be part and parcel of this celebration. It's not easy, ndugu yangu, to get a PhD. Watu wanasema permanent hair damage, like, permanent head damage, lakini saa zingine tunasema poor hair distribution. PhD imepewa majina mengi. Like you have been told, mimi ni mtu ya Mungu sana na nimebahatika sana. I want to give you a few quotes that work hard in silence, but your success be noise. Umefanya polepole lakini success yako unaona sasa vile imekuwa. Na ukisoma Deuteronomy 8:4, hiyo kitabu yote utapata Moses alikuwa anaambia Wanaisraeli kwamba prosperity should not lead to pride and forgetfulness of God's past faithfulness, but rather to foster a deeper commitment and obedience. Kwamba ukikuwa mkubwa ama ubarikiwe, usisahau kwamba haya yote yametoka kwa Mungu. And that is why I agree vile Bishop alituambia, umefanya vizuri to come to God, to acknowledge that it's God who has given you all this that you have achieved in life. Umepata PhD, you are our vice chair. Vile wenzangu wamesema, it was consensus. If it had not been, if Kahiga was not from this region, angekuwa ndiye chairman, angepita. But our chair is also equally good. Tukasema amekuwa vice chairman na sisi wote we are serving our last term. Kwa hivyo ndio tukampatia kama vice chairman na mtu wa bidii sana. Ndugu zangu, ninataka pia niwaombe. We have come with one message. Mimi ninatoka Western Kenya. Huyu ametoka Northeastern. Njuki ametoka Eastern. Sang ametoka Rift Valley. Jeboy ametoka Rift Valley. This is the Kenya that we want. We must remain united, na ndio nilisema lazima nikuje hapo. Riggy G was my classmate. Tuliandikwa siku moja tukafanya kazi kama madios na tumekuwa marafiki for over 30 years. But whatever has happened has happened. Najua captain mwenyewe ndiye ana rearrange timu yake. Let us remain united. Kwetu tunasema ukipoteza mtoto, you don't spend a lot of time mourning. Kama unakuwa na bidii unarudi tena kutafuta mwingine. Tunaelewa? You go back and try to get another baby. But the message that I want to give kama kanzo, vile mmeambiwa, sisi tunakaa kama kitu kimoja. We remain united from Bungoma mpaka Wajir mpaka Mombasa na kila mahali. That is the way we want our Kenya to be. And I know that the president will still remember all parts of Kenya, vile alisema jana. What my friend Kahiga was saying, that every part of this country requires what they deserve, what they get. Lazima upate haki yako, na najua mtapata haki yenu. Sasa sisi tumekuja tu kujiunga na nyinyi, na mimi vile mmeambiwa nimebarikiwa. Nilikuwa DC hapa Murang'a. This was our headquarter. I used to come here, tukikuja, tukisherekea, tukikuwa marafiki, and we shall continue being friends. Kahiga, shikilia Mungu. Mimi kama ingekuwa Mungu, I would not be, I've been blessed. Vile mmeambiwa, very few people have my CV. Nilianza kama DO3 huko chini, nikapanda paka PS, nikakuwa speaker. Mimi hii mambo ya impeachment nilisimamia. Ni kazi ngumu. Nilisimamia nikiwa speaker. That time wali impeach magovernors wawili, yule wa Kiambu na yule wa Nairobi. Sasa ingine unahitaji neema ya Mungu kufanya hiyo kazi. When I finished hiyo kazi ya speaker, bishop, nilienda kwa magoti nikaambia Mungu asante. Because I was also a candidate for impeachment. I was a candidate for impeachment. Na nikaambia Mungu asante, umenisaidia nimetoka bila lawama. That is why mimi hata mkiwa na mchango ya kanisa mniite nitakuja, because I know what it means kusimama na Mungu. Kwa sababu Mungu atakupitishia mahali pagumu and you will succeed. That's why vile tumeombewa hapa tutajua tutafaulu na tutarudi hapa kuja kufanya kazi mingi. Kahiga, we just came because you are also a good man. Kama ungekuwa mtu mzuri tungepata excuses.
Tuseme mimi niko Bungoma, niko na matanga leo, ni siku ya matanga huko kwetu, tuende matanga, but you can see I am here because you are a good man and a good friend and to associate with this success. Sitaki kusema mambo mengi, nataka niachie hapo, mbaki na baraka za Mungu. Tutarudi tena kutembeleana. Pia mkikuja mnakaribishwa kule kwetu Bungoma ama Western, tuweze kukula ingoho na busuma. Asanteni sana.
Makofi ingine kwa Governor Ken Lusaka. Na kwa sababu sasa ni karibu nitamkaribisha chairman, yangu itakuwa tu mawili. Kwanza ni kusema sisi kama nchi tumebarikiwa kuwa na nchi nzuri, na hii region ya Central Kenya all the way to Northeastern but largely Central Kenya, mumechukua nafasi kubwa katika historia na development ya nchi ya Kenya. This region and particularly Nyeri, you have given us leaders in the past. One of the notable one ile tunakumbuka ni rais mstaafu aliyetuacha Mzee Kibaki. The tarmac road I used to do 5 hours kutoka Nairobi mpaka nyumbani Kapsabet. Alafu tunatumia 7 hours kutoka Kapsabet mpaka nyumbani where my home is, which is about 40, 45 kilometers, kwa sababu barabara ilikuwa mbaya. It is during Kibaki's time. And you see, we had Moi. Moi had 24 years. It is imagined that Moi would have developed the entire Rift Valley region. But the tarmac to my place, we to Kapsabet, and you use from Kapsabet to my home, a place that we used to do 7 hours. That road was done by from Nyeri. A man who had gone through difficulties. Nobody at a certain time, nobody imagined that Kibaki would have done the amount of development and impact in our country that he did when he served as president of Kenya. So we owe it to this region. You have given us leaders before. Na hata huyu Kindiki ambaye amepewa kama deputy president. I was, as a student of law, alikuwa mwalimu wangu university. And I worked with him in the first Senate, tukiwa na yeye katika Senate, baadaye nikaenda county government. When I was in the county government, I have interacted. Rigathi, Kahiga knows, if there is a person who has hosted Rigathi Gachagua in his village, amelala kwangu mara mbili. Rigathi Gachagua has slept in my home two times. One akiwa deputy president na wakati ingine akiwa mjumbe wa Mathira. Huyu Professor Kindiki amekuwa mwalimu wangu wa university. We have worked with him. We want to ask you as a region. Ile imesemekana na Muthomi that Kenya is looking up to you to show us leadership. That whatever has happened has happened. We now need to forge together, put our minds and energies together, and continue supporting the leadership of Kenya as they transform for the better of our people. Ile kitu tunaongea na Kahiga huyu siku hizi sio maneno ya siasa. Tunasema hii bei ya majani chai tutafanya nini? Hii bei ya maziwa tutabadilisha namna gani? Hii bei ya kahawa tutabadilisha namna gani? We now want to ask all leaders, let us focus on the transformation of Kenya. We have only 3 years to go to the next election. Na hii election ambayo inakuja, tutaleta report card ya kuja kuambia raia, we promised X, Y and Z, we have achieved X, Y and Z. I think it is time to put aside the politics. Let us work jointly towards transformation of Kenya, na tuhakikishe ya kwamba that we do not leave any region and any part of our country behind as we develop and push together. Huyu muungwana wetu chairman wa COG, he comes from Wajir, one of the regions that for many years was forgotten. We made a conscious decision that as a council of governors, we will ensure that we are part and parcel of a united Kenya. Na transformation haitakuwa tu kwamba natakia maneno mazuri kule Nandi. That which I want in Nandi County, I want the same to be done in Wajir County, because the people in Wajir and the people in Nandi and the people in Nyeri deserve development because they are part and parcel of Kenya.
Kenya cannot be complete without Wajir. Kenya cannot be complete without Kisii. Kenya cannot be complete without Nyeri. We need each and every part of Kenya to be united so that tuweke efforts yetu mbele na tufanye kazi kwa pamoja. And we have made it our business as Council of Governors that we will unite this country together. Tukiongozwa na huyu governor wenyu akiwa vice chairman, tukiongozwa akiwa chairman wetu, we will work round the clock. And I am sure in the next 1 year or 2 years, this country for a prosperous nation, because Kenya deserves the best and we are going to work together. Kwa heshima kubwa, wacha sasa nimkaribishe rafiki yetu. Huyu Ahmed amekuwa muungwana. Ile wakati Anne Waiguru, tukamwambia ndugu yetu, tukae tupange namna hii, wacha tumpatie mama. He accepted and he became the vice chair. And for 2 years, he served under Waiguru and supported, and we all worked together. Saa hizi tulipokaa chini tukaona, tukasema Kahiga, wewe support yeye, wacha yeye atuongoze because he has already been ahead of us. We want to tell you, Ahmed, we did not give you because you come from the region of the north. We gave you because you are an equally capable professional. And we know that the contribution you are going to make in this country will count for something. And looking at the pair of you and Kahiga, we have no doubt. Na wewe sasa patie notes. I suspect he is a PhD student huyu. So ile yeye ndio hiyo anaingia maneno ya PhD. Magelo pamoja na Muthomi Njuki tumesoma maneno yako. I think you are an inspiration to us. Kama haitakuwa KEMU, I think in another, not so long, we want to invite you as chief guest also, as we will be celebrating our academic progress as leaders, because you have shown the way. Kwa heshima kubwa, wacha sasa nimkaribishe chairman wetu wa Council of Governors ambaye yeye ni governor kutoka kule Wajir. And the chairman, we want to thank you. Huyu muungwana ni Muislamu na amekuja mpaka kanisani. That level of respect and honor. I am not sure angekuja kanisa kama ingekuwa yangu. I am not sure angeenda ya Muthomi Njuki. I am sure he also came here because of the huge respect that he has for Kahiga. Karibu sana chairman, uweze kuzungumza kwa niaba yetu. Karibu sana.